Inaumiza. Inauma. Inaumiza. Goodluck ni mtu wa Mungu. Umeelewa? Goodluck ni mtu wa Mungu. Yaani ni mtu wa Mungu aliye hai. Sio mtu wa Mungu kwa kutoa tu nyimbo za Injili, hapana. Goodluck anatisha ukimtizama. Sura ina nuru. Kama mimi hapa nisingekuwa na hela. Si unanielewa? Sura ina nuru. Sura ina furaha. Sura imejaa majonzi.
Huyu ndugu yako Goodluck, kitendo alichokifanya kuchoma gari, maswali yamekuwa mengi mtandaoni. Kwani amefanya hivi? Wengi wamemlalamikia sana. Kwako wewe kama ndugu yako, kama mtu wako karibu yule, nini unazungumza? Umelipokea kwanza ukiwa wapi hizo habari?
Eh? Unajua hili swala kwanza ni zito. Mambo yalianza kwa mkali wao ujue. Mkali wao ndo nahisi swala lingeanza kwa mkali wao, lingefuata kwa Harmonize. Lakini wale wakawa wajanja. Umeona? Wakalikwepa. Hii imemfika ndugu yetu. Huyu ni kakaangu. Goodluck ni kakaangu. Maana nchi yetu ni moja. Ni kakaangu. Kwa upande mwingine, kwa sababu ni mtu wa kiroho ndo maana amefanya hivyo. Ila asingekuwa mtu wa kiroho asingefanya hivyo. Umeelewa?
Maamuzi ya kufanya kuchoma gari ni sahihi yeye kuchoma gari?
Ndio maana nikwambia hivi, kwa sababu ni mtu wa kiroho. Kuna ambacho amekiona ndio maana amefanya hivyo. Ina maana asingekuwa mtu wa kiroho asingefanya hivyo. Ushasikia gari? Kuna mtu tu ni ST tu hawezi choma. ST tu hawezi choma. Sembuse gari ya milioni zaidi ya 100. Umeelewa? Tayari ana Mungu, ndio maana imefikia hatua amechoma. Alafu pia mimi naona ni sahihi kuchoma kutokana na nini? Unajua Goodluck akitoka amepewa ile gari. Umemwona interview aliyoweza kufanya majuzi?
Yeah.
Umemwona ilivyozofu?
Badilika sana.
Umemwona? Goodluck anatisha ukimtizama. Sura ina nuru. Kama mimi hapa nisingekuwa na hela. Si unanielewa? Sura ina nuru. Sura ina furaha. Sura imejaa majonzi. Hivi unanielewa kweli? Eh? Sasa kama imefikia hatua ile, yani inakuwaje endeka na gari na wakati gari ndio chanzo cha yote?
Taarifa alipewa kutoka kwa Mungu kwamba hiyo gari usitembelee. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu anapewa taarifa hiyo. Naye akaona hapana, ngoja nikachome. Labda kwa kufanya vile. Unadhani kwa Watanzania wa kawaida wanaweza wakamuelewa kwa ambacho amekifanya?
Unajua ukiacha tu wa Tanzania, sisi binadamu kila mtu ana uelewa wake. Na kila mtu ana namna anavyolipokea swala. Si unaelewa? Kwa hiyo mwingine anaweza akalipokea kwa namna yake, lakini yeye amefanya kutokana na maono. Na kwanza mshukuru Mungu. Umeelewa? Mtu anapewa magari anaingia mtaroni. Umeona? Mtu anapewa gari, unaona mtu pale kagonga pale, pale kagonga pale, ile ni lami pale. Kagonga, ukiangalia kitu kilichosababisha ajali hakionekani. Si umeelewa? Tayari ana Mungu. Unajua Goodluck ni mtu wa Mungu. Umeelewa? Goodluck ni mtu wa Mungu. Yaani ni mtu wa Mungu aliye hai. Sio mtu wa Mungu kwa kutoa tu nyimbo za Injili, hapana. Ni mtu wa Mungu ambaye anaishi ndani ya Mungu. Si unanielewa? Goodluck ni mtoto wa Mungu. Kwa mtoto wa Mungu huwezi kumlinganisha na wengine ambao wanaimba tu kwa kufikisha Injili. Ukiangalia lifestyle ambayo anaishi Goodluck, hata aina ya muziki anaotoa ni namna kama muziki wa kidunia, lakini unafikisha ujumbe hata kwa vijana, hata kwa watoto wadogo ambao wanaishi kidunia. Anaweza kuimba na akauelewa. Tena akiimba kabisa akiwa kabisa ana imani kabisa, unamuona kabisa jinsi anavyoimba huyu ana hisia kabisa kile kitu anachokiimba. Si umeelewa?
Historia ya Goodluck ni kwamba alikuwa maisha yao yalikuwa magumu sana. Alikuwa ni watu wa kula mlo mmoja tu kwa siku. Kwa jinsi ambavyo alikotoka na kuweza kupewa zawadi ya gari, lakini bado naichoma. Je, kwa watu wa kijijini kwake wanaweza wakamuelewa kweli kwa hiki ambacho amekifanya?
Kwanza inauma. Inauma, inaumiza. Inauma. Inaumiza. Unajua mimi pia nimetoka kwenye familia ya kimaskini. Haya najua. Najua.
Inaumiza.
Na hata hii nawe imekugusa sana. Na nikwambie pole, lakini hili jambo yeye amelitazama kwa kiroho zaidi. Na pengine wanaweza ambao wanaweza kumuelewa ni watu wa rohoni kama wewe. Wewe kwanza umeokoka.
Yeah, mimi ni Mkristo
Kwa hiyo pengine unaelewa kile ambacho amekifanya, unamsupport 100%.
zaidi ya 100. Unajua sisi tuliotoka kwenye familia za kimaskini, asilimia kama 90 tunamjua Mungu. Uwezi, sasa kuna mambo ya kidunia tunaweza tukafanya, lakini tuna hofu ya Mungu asilimia kubwa. Kwa Goodluck alichokifanya ni sawa, yupo sahihi kufanya kutokana na nini? Maisha yao anajua. Unaelewa? Ametoka kwenye familia ya kimaskini, anajua nini ya maana ya maisha, jinsi anavyoyaishi, anajua ni ugumu anaopitia familia yake, na ndio maana ukiangalia kwenye interview anakuambia anakoswa yeye hela ya kumtumia mama yake au familia yake, anamuomba bosi wake. Lakini bado anaandika kwenye daftari.
La madeni.
Wewe unaweza ukampatia mtu hela kwa ajili ya kumtumia mama yake ukaandika deni.
Anakuingizia hela nyingi.
Na wakati huo wewe unanufaika kupitia yeye. Wewe unatamba mjini kupitia yeye. Umeelewa? Yaani kwenye maisha aliyoyaishi Goodluck kwenye miaka hiyo nje ya mkataba mpaka ndani ya mkataba, ni alikuwa anamnufaisha bosi wake.
Labda Goodluck tangu achukue ile gari zawadi kutoka kwa Nabii Jodevi, wanasema ile nyota yake ilizimikia kuanzia hapo. Baada ya hapo kuchukua ile gari ndipo alipopotea. Je, ni kweli wewe jinsi ambavyo ulikuwa karibu naye, ni kweli ile nyota yake ilianza kuzimikia pale au ilianza kuzimikia kabla ya hapo?
Nikurudishie swali. Goodluck kabla hili swala alikuwa anatoa hit song. Hazichukui muda anatoa nyimbo. Haichukui muda anatoa nyimbo. Mara mwisho kutoa nyimbo Goodluck ni nyimbo gani? Na ilikuwa muda gani? Yaani ni mwaka gani?
Kabla hajachukua gari. Ilikuwa ni hapo hapo kabla hajachukua, ilikuwa haijachukua muda mrefu, alitoa wimbo mpya mzuri.
Ndio nimekutolea mfano. Jibu nalo. Kwamba baada ya kuchukua gari ndio mambo yalipobadilika, lakini nyuma alikuwa anatoa hit song. Muda mchache anatoa nyimbo, muda mchache anatoa nyimbo. Goodluck unajua ni mwandikaji wa nyimbo nzuri sana. Kuanzia Bongo Flava alikuwa anaandikia watu nyimbo bure ujue. Goodluck. Umeelewa? Anamwandikia mtu nyimbo nani Bongo Flava nzuri kabisa. Sasa kwa nikia kina Baraka, kina Mo Music. Sikaandikia nyimbo. Umeelewa? Sijui unanielewa vizuri. Alikuwa anaandikia na hizo za Bongo Flava. Injili.
Andika.
Tunaona anaandika nyimbo zake na zinapendwa. Yaani kwenye kumi bora huwezi kumwacha nani? Goodluck. Yaani huwezi.
Na tuzo amechukua nyingi sana za kufanya vizuri.
Unajua maisha haya, ukiacha tu maisha haya ya wasanii, hata sisi tu hawa wa nje ya kamera tunaotizamwa na watu. Mtu wa karibu yako kuna nyota yako imepanda juu kidogo, lazima kuna namna ataitumia. Unakumbuka Goodluck bosi wake alimpa dawa akaogee,
Yes, amezungumza ndio. Lakini hakuoga.
akuoga. Unajua ni kwa nini akuoga? Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ana Mungu, ana roho wa Mungu.
Mungu alimuongoza.
Mungu alimuongoza. Ukiishi ndani ya Mungu hakuna baya lolote linaweza kufika. Ukiishi ndani ya Mungu hakuna baya lolote linazoweza kukufika. Ila ukiishi kwa kutuigizia, yani ukatuonyesha wewe ni mtoto wa Mungu, ikiwa la hasha, wewe sio mtoto wa Mungu, lolote lile, lolote na liwe.
Naam, yeye Goodluck, ukiona namna ambavyo hiki kitendo cha kupokea ile zawadi, hii zawadi, kuna baadhi ambao wameenda pia kule kwa nabii walipewa zawadi kama mkali wenu, na yeye pia alipewa zawadi ya gari, lakini baada ya hapo alipotea mpaka sasa hivi hatusikii kinachoendelea kuhusu yeye. Lakini pia na Goodluck baada ya kupokea gari ndipo maneno yalipozuka kwamba Goodluck yeye anaabudu miungu mingine, na yeye amekuja kudhihirisha baada ya yeye kuchoma ile gari kwamba ni kweli pale alipokuwa akiabudu kwa ile madhabahu ilikuwa ni madhabahu ya tofauti na Mungu ambaye anamwabudu yeye Goodluck.
Kwa hilo nalikataa.
Kwa hiyo eti kama angekuwa anaabudu miungu mingine au anaabudu nje ya Mungu asingechoma gari. Kwa sababu ile gari lenyewe silipo kwenye njia hiyo hiyo. Kwa nini achome gari na wakati yupo kwenye njia hiyo hiyo? Hayupo kwenye njia hiyo, ndio maana amekataa. Umeona? Na ndio maana ameamua kusambaratisha gari. Sikaitia moto. Eh? Silimuonekana kabisa limetiwa moto. Sasa kuna kitu gani tena hapo kingine ambacho unaweza tufanye wewe unaweza kuamini hicho kitu? Yaani wewe ni shetani, alafu uchome gari la kishetani. Unaweza? Sasa hawezi kuchoma gari kama anajua kabisa yupo kwenye njia hiyo hiyo. Hayupo kwenye hiyo njia, ndio maana ameikataa. Hawezi kuingia kwenye hiyo njia. Ndio maana ametoka pembeni hiyo njia na ameifuata njia iliyo sahihi ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Basi
Na kwa wale ambao walikuwa wanasema kwamba Goodluck anatumia madawa ya kulevya, lakini wengine wakaenda mbali wakasema eti ni shoga. Hivi kweli haya maneno yako sahihi kweli?
hakuna mkaka anayetoka Mwanza akashoga. Hayupo Lamu. Lakini sio Mwanza. Mambo yapo Dar es Salaam, sio Mwanza. Mambo na yapo kwenye Bongo Flava, lakini sio kwenye Injili. Wasitaka kugeuza ya Injili kama kiki sasa. Mtu anaweza kufanya chochote, mtu anaweza kufanya lolote. Hapana, wasivuke huko.
Kwa hiyo labda pengine watu wanaweza walikuwa hawajamuelewa, labda wanaona ule upole wake, wanaweza kumuhisi vitu vingine.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Iko hivi. Binadamu anaweza akakutizama wewe hapo na akaongea chochote, yani akaongea chochote au akafanya chochote kile anachokiona wewe kupitia macho yake. Sio, unanielewa? Kwa sometimes muache mtu aongee kutokana na yeye anavyokuona. Muache mtu akuelezee wewe kulingana na wewe anavyokuona. Umeelewa? Kwa sometimes mpe mtu uhuru wa kukusema wewe anavyojisikia kukusema. Mpe mtu muda wa kukuelezea wewe anavyojisikia kukuelezea. Binadamu tumeumbiwa kusema, mwache mtu aseme. Muda ukifika utaongea ukweli. Tumeelewa? Lakini kwenye swala la Goodluck kuwa vile, wewe ushamwona Goodluck amekuwa na matendo labda ajabu ajabu? Kwa sababu mateja yanajulikana tabia zao. Ushamwona ana tabia mbaya? Ushasikia na skendo yoyote? Toka umemjua Goodluck jamani, hajawahi kuwa na skendo aina yoyote chafu. Kwa hiyo naomba please wasimchafue.
Na amesema kwamba yeye ni mtu ambaye hapendi kujiproud mambo ya kusema aende kujipromote la mtandaoni, au kwamba labda kuna wimbo anataka kautoe, kwamba ndo aende kutangaza kwenye kituo cha habari sehemu. Anasema yeye anamtegemea Mungu. Labda kwa imani ambayo anaitegemea Goodluck, unadhani imani hiyo kweli akiendelea kuitegemea hii inaweza kumvusha na kuvuka mahali alipo sasa hivi na mambo anayoyapitia?
Paka hapo mimi naona Goodluck ameshavuka. Paka hapo ameshavuka. Kutokana na nini? Kaachana na mkataba. Kashatoka kwenye ushetani tayari hapo. Umeelewa? Sasa hivi hana kifungo chochote, yupo huru. Gari kashaiteketeza moto. Sasa kwa nini asipige hatua? Kinachotakiwa kwa Goodluck ni msika kangu. Asisikilize maneno yote. Asisikilize matusi, asisikilize kejeli. Yaani yeye aliye na Mungu wake. Hicho tu. Aliye na Mungu wake. Mungu ni wetu sote. Ukilia na Mungu, Mungu anajua. Yaani hata ili Mungu anajua ni daraja lazima atapita ili afike kwenye mazuri.
Labda kwa upande wa ule nabii aliyempa gari, kwa hiki ambacho amekifanya, unadhani nabii nini atakifanya baada ya kuona amefanya vile? Je, atahisi kwamba labda amemchafua na kusababisha labda watu waumini wake kuvunja imani kwake? Je, hawezi kusema ngoja nifanye kitu kwa ajili ya kulipiza kisasi?
Kwenye kisasi hatuwezi kuliongelea sana kutokana na nini? Binadamu huwezi mwambia kwamba wewe utanifanya nini. Yaani huwezi mwambia binadamu ni wewe utanifanya nini? Huwezi. Haupo kwenye akili yake. Si umeelewa? Kwa hiyo kwake yeye hatujui atamlipiza vipi Goodluck, lakini mimi nachoomba Goodluck aendelee kusimama na Mungu. Aendelee kulia na Mungu. Si unanielewa? Yaani akiendelea hapo alipo atavuka yote. Yaani daraja. Yaani hili ni daraja anapitishwa tu. Kwa hiyo akubaliane kuyapitia yote. Anapita kwenye magumu, baada ya magumu kinachofuata ni faraja.
Naam, baada ya hapo kuchoma gari, ye Goodluck ameweza kuibua mambo mengine Kuhusiana na management yake ilivyo, namna alivyokuwa akikaa tangu aanze, namna mambo aliyoyapitia, kwa jinsi ambavyo ameelezea katika interview yake. Je, unaona kile alichokuwa anakifanya boss wake huyo, management yake hiyo, ni sahihi alichokifanya kumkata hela kiasi kile 60% au alichokifanya ni kama vile alikuwa anaonewa?
Yani so kwenye masuala tu ya management ya Goodluck, unajua mikataba inatufunga sana. Unajua hilo? Mikataba inatufunga sana. Mikataba inatufungaje? Wewe unapewa mkataba, hujausoma vizuri, yani hujajua sheria sana za mkataba, unajikuta kama hivyo Goodluck hajasoma mkataba, akasaini mkataba, hatimaye ameambiwa kwenye mkataba alipe kodi ya nyumba yeye, afanye sijui nini yeye, sijui nini. Yaani ni ile kutokujua tu sheria za mkataba. Umeona? Lakini laiti kama mtu anajua sheria za mkataba, mkataba unakubebaje wewe, unakusimamiaje wewe, asingesaini mkataba wa kumlipa yule 60% na wakati ndo anaingiza hela, asingeweza.
Labda kwa maneno aliyozungumza yeye huyo bosi wake kwamba siku kija kunizingua nitahakikisha narudi Mwanza ukiwa mikono mitupu na uende kwa miguu. Vipi ile kauli yake aliyozungumza ilikuwa ni kauli ya namna gani kwa upande wa Goodluck ikiwa mtumishi wa Mungu ambaye anamwamini Mungu?
Unajua Goodluck ndo ilikuwa nyota ya yule kaka. Goodluck ndo ilikuwa nyota yake. Unajua ukishakaa na mtu akaona kwamba mbona kabla alivyokuwa yeye peke yake au alivyokuwa na watu wengine alikuwa tofauti, baada ya kuwa na wewe kuna manufaa anayaona, huwa hawezi kukubali kuacha. Atataka endelee kutumia tena na tena, yani ataendelea kutumia na kukukandamiza vile anavyotaka yeye. Ndicho kilichokuwa kinaenda kutokea kwa nani? Kwa Goodluck. Ndio maana itamkia maneno haya. Unajua kwani Harmonize na Diamond ilikuwaje? Si alimlipa? Kwani Diamond alikuwa hataki Harmonize atoke kwenye Wasafi? Kwa sababu alikuwa anaona Diamond Harmonize anamuingizia hela. Na ndicho hicho alichokiona. Goodluck anapendwa. Goodluck ana kipaji. Goodluck ana nyota. Goodluck ana maono. Sasa unategemea afanyeje? Zaidi ya kumtishia aendelee kubaki. Wewe unataka maskini, umeenda kwenye utajiri utataka maskini. Ushakuja mjini utataka urudi kijijini. Lakini kwa sababu ana imani, apige moyo konde. Hivi vitu vinatafutwa. Ni swala la muda. Kama ni vitu vyake anahitaji apewe. Goodluck aanze mwanzo. Kigumu sisi tunachokiomba ni uzima tu.
Labda Goodluck yeye aliwezaje kuwa na imani kuweza kukaa naye mtu ambaye tayari ameshamuonesha kwamba yeye ana imani kama alionayo yeye. Yeye ni mtu wa kuamini uchawi na aliwahi kumpa dawa kabisa kwamba aogee kwa ajili ya kusafisha nyota. Unaona yeye Goodluck imani yake aliwezaje kumwamini mtu kama huyo ikiwa yeye anamwamini Mungu aliye hai?
Unajua wakati Goodluck anafanya hayo ni wakati ambao alikuwa anahitaji msaada kutokana na maisha aliyotoka nyumbani, kwa hiyo anahitaji msaada. Kwa hiyo aliyafanya yale kwa sababu tu ya msaada. Basi. Lakini hajafanya kwa imani yake kutoka moyoni kwamba na hichi kitu naifanya kwa kudhamiria, hapana. Na ndio maana alisema na saini mkataba muda fulani, mkataba wangu ukiisha si tuendelee na mkataba. Na ndio kifanya, mkataba umeisha. Kwa ina maana angeendelea na mkataba yote asingekuwepo. Si angeendelea kandamiza? Angeendelea kutumika. Kwa baada ya kukataa utumwa ndio yote anatokea.
Na pengine hii kauli ambayo ameizungumza kwenye interview yake, unadhani itakuwa itatosha kuwawezesha mashabiki wake wote kwa ambacho amekizungumza?
Kila mtu ana namna yake anavyopokea jambo na kila mtu ana uelewa wake. Kutokana na jambo mtu anavyoelezea, unaweza ukaelezea jambo huyu akalipokea kihivi, huyu akapokea hivi, huyu akapokea hivi. Kila mtu ana namna yake ya kupokea jambo na huwezi kumlazimisha mtu kumueleza sana ila kuamini. Unapomueleza mtu, mtu anaelewa anaelewa, na asielewa basi atabaki kwa kuamini anavyoamini yeye. Huwezi mlazimisha mtu aamini unavyotaka wewe. Kwa Goodluck atakayemuelewa Goodluck amuelewe Goodluck, atakayeacha kumuelewa yeye endelee na Mungu tu, hicho ndo kikubwa.
Naam. Goodluck bado hajaoa, ni kijana mdogo. Na pengine sasa ameona afanye vile kwa ajili ya kutaka kuandaa maisha yake mwenyewe, labda ndio sababu ya kuacha na kuanza maisha yake ya kwake mwenyewe.
Yaweza kuwa pia ameamua kutoka kwenye ushetani na kuendelea na Mungu, kama yani kusimama na Mungu kama Mungu. Asisimame na Mungu akasimama na shetani. Ameamua kusimama sasa hivi na Mungu kama Mungu, yani afanye kazi zake akimtegemea Mungu tu, na sio Mungu na shetani, hapana.
Unamwambia nini sasa kwa wale ambao walikuwa washamkatia tamaa na kumuona kwamba yeye ni mtu mbaya?
Huwezi kumkatia binadamu mwenzio tamaa kwa kusikiliza maneno anayosema mtu. Ni vyema umsikilize maneno anayosema yeye muhusika.
Mhusika huwa anaongea ukweli na sio mtu baki, kwa sababu anayejijua ni yeye. Mimi najijua mimi, kwa hiyo mimi nitakachokwambia mimi ndo inabidi wewe uamini. Umeelewa? Sio atakachokwambia fulani ndo uamini. Yule fulani anakwambia ananijua. Anijui, kwa hiyo waamini maneno anasema Goodluck. Na sio kuamini vitu ambavyo mtu mwingine anavisema. Wasimame na Goodluck, wasimwache Goodluck. Sasa hivi Goodluck anahitaji msaada, anahitaji ushauri, anahitaji mambo mengi na sio kumzongazonga kwa maneno, kwa matusi, kwa nini? Hapana, mimi ningeomba tu ndugu zangu wasimame sasa hivi na Goodluck kwa kipindi hichi kigumu anachokipitia. Ni kipindi kigumu, lakini ni kipindi kifupi. Ni kipindi kigumu lakini kipindi kifupi, wasimame tu, yule ni binadamu wenzetu. Na changamoto tumeombea binadamu. Ile ni changamoto anaipitia na ni swala la muda litapita. Hilo tu ndo ningewaomba.
Na basi tumalize na hili, tumeona hapa upo dukani. Duka nini ambacho unakiuza hapa dukani kwako?
Anauza vitu vingi. Na nguo za kiume kama jeans, t-shirt, na sendo, na nguo za kike, za mama, za wasichana, zote wanapata, ni kuanzia wa undersize mpaka watu wazima, nguo zote wanazipata.
Wengine pengine wanaweza kudhani labda ni bei unauza bei kubwa sana za wale mabosi. Mwambie bei za kawaida.
Hapana. Na form 6 nauza 17,000, 18. Kuna t-shirt za kawaida 18,000 mpaka 20. Kuna jeans 20,000 mpaka 25,000. Sendo kuna za kuanzia 30,000 mpaka 70.
Labda wakitaka kukupata wanaweza kupata kupitia wapi, mtandaoni au mpaka waje hapo ulipo?
Kwa wakazi ambao karibu na maeneo yangu mimi napatikana Tabata Barakuda. Kwa mitandaoni watanipata kwa majina ya Misiri. Wakisearch tu Misiri watakutana na akaunti zangu TikTok.
Misiri kwa maana ya Ero
Misiri. MSLEE. Misiri.
Safi sana. Basi mimi nikushukuru sana.
Asante, karibu. Nikufungie ngapi?